Mheshimiwa, karibu ofisini usaini kwanza. Dakika moja walau.
Mchango wa fedha za kumnunulia gari makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu umefikia milioni 33.5 ndani ya siku 10 tangu kuanzishwa kwa harambee hiyo. Kupitia ukurasa wake wa X, Lissu alithibitisha kupokea kiasi hicho cha fedha na kuomba wadau waendelee kumchangia apate gari hilo kwa ajili ya harakati za ukombozi. Alisema na ninamnukuu, siku 10 hadi sasa tumepokea jumla ya shilingi milioni 33,459,354 kutoka kwa wachangiaji 2534. Wastani ni shilingi milioni 3,345,935 kwa siku na shilingi 13,194 kwa kila mchangiaji. Mwisho wa nukuu. Aidha amesema mchango huo ni kwa waliotuma kupitia simu, huku kukiwa na mchango mingine inayochangishwa na makundi tofauti tofauti. Mchakato huo wa uchangishaji leo umepigwa jeki baada ya Askofu Mwanamapinduzi Max Machumu kuhamasisha umma kujitokeza kwa wingi wao na kumchangia Lissu apate gari jipya.
Hii gari haitaki.
Kwa kuwa Mei tarehe 17 mwaka huu, wafuasi wa Lissu waliazimia kumchangia fedha mwanasiasa huyo anunue gari jipya ili lile la zamani ambalo lilishambuliwa na risasi lihifadhiwe kwa ajili ya makumbusho.
Milango itaondolewa tu alafu.
Mei tarehe 17, Lissu alikabidhiwa gari lake aina ya Toyota Land Cruiser V8 VXR na jeshi la polisi mkoani Dodoma, ikiwa imepita takriban miaka 7 tangu aliposhambuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake Area D jijini Dodoma Septemba 7 mwaka 2017. Lengo la mchango huo ni kuhakikisha ndani ya mwezi mmoja kunapatikana kiasi cha fedha kitakachotosheleza kununua gari linalofanana na lililoshambuliwa kwa risasi ili Lissu aendelee na shughuli zake za kisiasa. Kevin Sewe, Mwanzo TV.